Mji wetu si safi, na tutakwenda kwenye jiji sasa la Zanzibar. Uone usafi huo wa miji, uone pale Mwanakwerekwe kwa kuna afueni, ukipita asubuhi na gari pale watu wanaoshonana taratibu, hapapitiki.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na uongozi wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wakati ilipowasilisha taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa mwaka 2019-2020 na mpango kazi wa mwaka 2020-2021. Ameeleza kuwa kuna haja ya kuweka mikakati maalum katika kuhakikisha jiji la Zanzibar linaendelea kuvutia na kufikia malengo.
Gari zote zitapaki barabarani Mwanakwerekwe hapako vizuri. Ndio maana tumebuni mpango wa soko jipya kujenga pale. Tutalipanua ile soko mpaka ghorofa ngapi, lakini bado itakuwa kama tuliondosha wale, pana matatizo. Hikma, busara, mazungumzo, tufanyeni na pale waondoke barabarani. Kwanza nasababisha ajali pale. Mimi sidhani kama sote tunafurahi tukipita pale.
Rais Dr. Shein amesema kuwa ipo haja kwa uongozi wa mkoa kuangalia suala zima la usafi hasa katika masoko na barabara, kwani wengi ya wafanyabiashara wamevamia maeneo hayo. Rais Dr. Shein amesema kuwa ofisi hiyo ya rais kupitia idara zake maalumu za SMZ zimesaidia kwa kiasi kikubwa kulinda amani na utulivu Zanzibar.
Kupitia mikono yako na idara maalum na vikosi vingine vya SMZ na SMT, Zanzibar imetulia. Imetulia, tuko vizuri.
Ameeleza kuwa utaratibu wa vikao hivyo vya kufanya tathmini na kuripoti, yani bango kitita, umekuwa ukitumika sehemu mbalimbali duniani, na kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tokea ulipoanzishwa umeweza kupata mafanikio makubwa. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amempongeza Rais Dr. Shein kwa utaratibu wake huo pamoja na kuupongeza uongozi wa ofisi hiyo.
Sana kuendesha shughuli zetu katika serikali. Lakini rudi tena kuwapongeza katibu mkuu pamoja na watendaji wake wote.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ Haji Omar Kheri amesema kuwa ofisi imeendelea kuhudumia skuli 327 za maandalizi na msingi.
Ofisi imeendelea kuhudumia skuli 327 za maandalizi na msingi kwa kuhakikisha zinatoa huduma za ufundishaji na kujenga mazingira mazuri ya kujifundishia.
Waziri Kheri akaeleza historia aliyoiandika Rais Dr. Shein ya kuanzisha rasmi jiji la Zanzibar.
Uliandika historia kwa kuanzisha rasmi jiji la Zanzibar baada ya kufanya uteuzi wa mkurugenzi wa jiji kwa kumteua Bwana Al-Khamis Juma kuwa mkurugenzi.
Naye Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee amesema kuwa mikutano hiyo ya Bango Kitita imekuwa na msaada mkubwa katika kujitathmini.
Na naamini kabisa kwamba bango limesaidia sana katika kufika hatua ambayo tuko hapa. Kwa hiyo zaidi ushauri wangu, wasia wangu zaidi ni kwamba bango hili tuliendeleze.
Viongozi wa wizara hiyo wametoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa kuwafanya kuwa makini na kujitathmini katika utendaji wa kazi zao na kueleza jinsi ya vikao hivyo vilivyowasaidia katika utendaji wa kazi zao. Wameeleza mafanikio yaliyopatikana katika uongozi wa Rais Dr. Shein ni kutokana na maendeleo makubwa yaliyopatikana Unguja na Pemba, hali ambayo imepelekea vijiji vilivyokuwa havijulikani kujulikana, huku akieleza jinsi wananchi walivyofurahishwa na utaratibu aliouanzisha wa kusherehekea sikukuu za Idi katika ngazi za wilaya. Mimi ni Omar Ahmed Mcheju